Nilisema juzi tu, nilisema tu hapa, mimi najua akili ya huyu mzee, huyu Kaguta Museveni, Yoweri wa Uganda, ameiba kura saa hii, ashaiba kura. First round alikuwa na 61, saa hii ako at 84. Bobi Wine ako 52. Ashaiba kura Uganda, ashaiba kura. Kama Milton Obote hakukuwa na free and fair election. Idi Amin hakukuwa nayo, Yusuf hakukuwa nayo, Milton Obote hakukuwa nayo. Una expect Museveni atakuwa na free and fair election? Museveni. President wote wa Uganda wanaelekea huko tisa sijui 10 saba nane, wote hakuna mtu alikuwa na free and fair election. Museveni sasa kiti amebaki tu na kesi mbili, either Trump akuje chukue yeye ama Mungu ndiye akuje chukue yeye. Hakuna story nyingine, ni Museveni na Mungu yake, Museveni na Mungu yake, hakuna kitu kingine. Uganda wale washaiba kura, Tanzania waliiba last year, tumebaki na Kenya next year 2027. Tumebaki na Kenya na baba pia alishaenda. Sasa sisi hapa Kenya ni sisi pia ni kama tuko ICU. Hatuwezi jua. Baba alishaenda, baba ndiye alikuwa anapeleka sisi chini, tialala nini nini. Haya, sasa itakuwa aje? Mama aliiba hapa Tanzania 98%. Museveni sasa anaenda kuiba na 200% Uganda. Kenya ndio imebaki next year. Kenya imebaki hapa ndio final sasa. Hapa Kenya ndio final. Hakuna siku free and fair election itakuwa Uganda. Hakuna. Hakuna. Itakuwa lini? Museveni, sasa wewe pana ndisi. Wewe umebaki na watu wawili. Either Trump akuja chukue wewe ama Mungu ndiye akutoe kwa hiyo State House. Juu hatuoni mtu mwingine anaweza kutoa. Mzee, umesema wewe ndio ulijenga hadi internet. Museveni, internet wewe unaweza jenga, uko na akili ya kujenga internet? Na hao wanajeshi wako wenye wamejaa tumbo imefurafura, wanaweza jenga internet? Umejenga internet saa ngapi, Museveni? Museveni, wewe ulijenga internet wapi? Unazima internet tena unawasha. Kuna siku wewe ulijenga internet? Huyu mzee nilianza kumwambia 2024 awachane na mambo ya kiti, amekataa. Saa hii ashaiba kura. Sasa Trump ndiye anaweza chukua yeye ama Mungu akuje chukue yeye. Ndio Uganda itakuwa na free and fair election. Hakuna nchi nyingine itakuwa na free and fair election. Ati nini?
Kasongo.
Kasongo tunangoja next year. Tunangoja next year. Tuone venye Kasongo atabie ndio tunene kwa mambo yake ama ni aje. Lakini hata sisi naona tu tuko ICU. Tuko ICU, lakini wacha tungoje yake next year tuone venye itakuwa. Ya Kasongo tuone itakuwa aje ama ni aje. Lakini saa hii Museveni baba yake ashaiba kura already, anaendelea kukaa kwa kiti. Na sister yake Samia Suluhu amezama kwa kiti Tanzania. Washazama kwa kiti. Sasa sisi yetu hapa ndio final match. Final match iko Kenya inakuja. Final match. Final match iko hapa Kenya. Museveni umeiba kura. Wewe na bibi yako na Muhoozi na kijana wa Muhoozi mmekataa kutoka kwa kiti Uganda. Trump awakujie. Kama Nicolas aliwakujia ule wa Venezuela aliendewa. Sasa wewe ni nani? Kwani Museveni wewe ndio uko na makende nne ama uko na tano? Unashinda ukiibaiba tu, unaibaiba tu, unaibaiba tu. Ile election yote ya Uganda unaiba. Wewe gani utashindwa? Gani utashindwa? Tumechoka na jina ya Museveni kwa kalenda. Toka kwa kiti bwana. Uende ukufie huko Kongo, wewe ni Mkongo. Enda ukufie Kongo huko. Enda ukufie Kongo wewe mzee, tumechoka. Wewe huoni hiyo sura yake ishabadilika? Huoni? Mzee ako na 100 years na bado ako kwa kiti. Mzee ako na 100 years. Hata Eric Kasongo ako na miaka 50. 59. Mzee ako na 100 years na bado ako kwa kiti. Anataka kukufa hapo. Kwani unataka kukufa kama Mugabe? Museveni, unataka kufa kama Mugabe? Mkono yako ishakunja kuja, imejikunja jikunja, umekataa kutoka, unataka kukufa kwa kiti. Kwani kiti ilikuwa yako? Ni yako peke yako na mama yako, mulitengeneza na mama yako na baba yako. Wewe Trump kujia huyu mzee wa Uganda huyu. Usiwahi panda ndege ukikuja Kenya hapa, unakuja Kenya kumwambia sisi nini? Watu unakuja huku Kenya unakuja kuongea. Uko na story mingi hata huna agenda. Huyu mzee hana agenda, huyu Museveni hana agenda. Hakuna agenda kuna ni story anapiga mingi ya uongo. Nonsense, pumbavu.